Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Hapa tunakuwa na madarasa mengi na mazuri ya kukujenga, pia ya kutoa mahali ulipo na kusogea kidogo katika swala zima la biashara na la kujitafutia kipato. Basi leo tutajifunza, tutaona jinsi ya kuipamba hii keki ya Princess, na tutaomba komenti yako hapo chini, wapi utataka pafanyiwe mkazo zaidi na wapi bado pana kushinda katika swala zima la upambaji. Basi hapa keki yetu imeshakuwa tayari, imefunikwa fondant. Madarasa ya kufunika fondant pia hapo mumu YouTube, unaweza ukaangalia Mziwanda Bakers. Kuna ya kupamba keki ya harusi, kwa tumefunika fondant kuanzia mwanzo. Basi hapa tuna hizi topa mbili, moja ina jina kabisa ambayo tutapanda kwa juu, zote ni Princess Jasmine. Huyu hapa yeye anakuwa nusu, ambaye ndio atakayetutengenezea gauni letu la huyu princess. Kwa hivyo hizi ni keki nzuri sana kwa watoto, na watoto wengi ndio tunawatengenezea keki. Kwa hivyo lazima tujue wanapenda nini na kitu gani kifanyike. Basi hapa tunatafuta jinsi ya kugundisha. Hii hapa picha yetu kwenye keki. Utagundisha vile ambavyo unaona wewe itakufaa, lakini utagundishia chakula, usije ukagundishia gundi ambayo hailiki. Unaweza ukagundishia pia buttercream, vimafuta kidogo. Fondant ikiguswa kidogo na vimafuta na buttercream pia inashika vizuri. Basi unamweka pale ambapo unaona anafaa. Tayari kama unavyomuona kashakaa vizuri. Basi hapa tunatafuta fondant rangi yake ambayo inaendana na gauni alilovaa. Hiyo ni kitu muhimu sana, kutafuta rangi ambayo inaendana na gauni alilovaa huyu mrembo wetu princess. Kwa hivyo utasokota. Hili ni kama wavu ile ambayo wanakuwa wakivaa wanavimba, wanachanua vizuri. Basi ndio hii ambayo tunajaribu kuitafuta hapa. Kama siku zote ninavyowaambieni, upambaji ni ubunifu. Yaani utengenezaji wa keki ni ubunifu, upishi ni sayansi. Kwa hivyo haya mambo hayakwepeki. Sawa, basi hapo umesokota fondant yako, umeroll. Basi hapo unakuja unaivalisha. Nadhani hata unaweza kuona kwamba gauni lake linaanza kutokea. Basi utaweka design unayopenda, kuna kuweka ili full suit, kuna nyingine unaweza kuweka maua maua tu na akajaa vizuri. Zote tutazifanya kwa wepesi zaidi na vile utakavyotuambia kwenye comment hapo chini kitu gani ambacho unapenda tufanyie video katika upambaji, katika upishi, katika biashara, katika ushauri wa biashara. Uliza tu hapo chini kwenye comment, hakuna tatizo, utapata majibu yako kwa usahihi na kwa kujenga wote kwa pamoja. Basi hapo kama unavyoiona inaendelea vizuri, keki inaanza kuja, gauni lako linaanza kusogea kwa umakini kabisa, unalitengeneza marinda marinda ili itokee gauni sasa, kwa sababu gauni haiwezi kunyooka tu moja kwa moja. Kwa hivyo utatembea nalo hivyo, utaweka design ile ambayo wewe unaona itanoga, itapendeza. Unajaribu kuliwekea mawimbi mawimbi tu, kwa sababu gauni haliwezi kuwa wima moja kwa moja, hapana. Tena magauni ya maprincess huwa yanachanua kweli kweli. Kwa hivyo unaliweka vile ambavyo utapendezwa nalo, lakini hakikisha linakuwa limevimba vimba kidogo, linaonyesha uhalisia kwamba Ukiangalia hivi unajiuliza hichi kimebandikwa vipi, kimekuwaje? Yaani unampa wakati mtu wa kutuliza macho kidogo hapo kwenye ubunifu wako sasa. Basi unaendelea nayo mpaka utakapo rizika nayo kwamba imekaa sawa. Pia kuwa na fondant nzuri na lenyewe ni kigezo. Sawa, ukiwa na fondant na katika katika, hii habari utaiona ngumu sana kwako. Lakini ukiwa na fondant ambazo ziko nzuri, ziko kama jojo, basi hakika utafanya kazi yako katika hali ya utulivu, katika hali ya ubunifu mkubwa zaidi, yani huhangaiki. Unapanga fondant kuipeleka hivi, basi na yenyewe inakubali na yenyewe inakwenda. Hiyo ndo kitu cha muhimu. Angalia ubora wa vitu vyako unaotumia. Hiyo ni kigezo kikubwa namba moja cha kuweza kukufanikishia kazi zako kuwa nzuri na kuwa smart, sawa eh? Kwa hiyo ubora wa vitu unaotumia pia ndio kufanikisha kazi yako kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo kama unavyoiona gauni lake limeshaenda chini, limechanua vizuri, utaweka vile ambavyo unaona wewe inakupendeza. Kama hivyo unaona limechanua gauni. Pale kwenye kiuno kama tulivyokuwa tumesema kwamba tunatengeneza yale wanakuwa wamevaa wamevimba viunoni hivyo. Basi unajaribu kufananishia tu kidogo, basi utaendelea kuikata vizuri. Unaweka vile ambavyo unaona kina unaichungulia, unaona imekaa vipi, unarudia tena kuiweka. Unaweza ukafunika ya kwako na isifanane hivi, lakini ikawa the best, ikapendeza kuliko hata hii hapa. Kwa hiyo kikubwa, chukua idea, sawa, chukua wazo na ulifanyie kazi. Wewe unaweza ukalifanya vizuri kwa uzuri zaidi na kwa utulivu zaidi. Mimi hapa niko darasani na najaribu kuonyesha wazo tu kwamba picha inawekwaje, gauni hivyo. Lakini naamini kwamba kuna watu wataalamu wabunifu, basi tu hawajapata nafasi ya kujiamini na kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hivyo ni nafasi yako kuamka na kufanya jambo ambalo limo ndani ya moyo wako, sawa? Unaweza ukalifanyia kazi na likawa zuri, likawa jema na likakuletea kipato. Basi hapa tutaendelea kuweka kwenye mold hii fondant ili tuweze kuendelea kulipamba gauni letu. Hivyo kama nilivyowaambia hapa, huwa gauni zao zinachanua kweli kweli. Basi tunajaribu kuiweka hivyo. Naiwekea urembo ambao unaona wewe unakuwa ni mzuri kama hivyo, unasogeza. Unaweza kuweka urembo wowote tu, lakini kikubwa lengo lako linakuwa limetimia la kuweka gauni hapo lichanue vizuri. Sio lazima ukiwa hauna hii mold basi ulalamike, mimi sasa sina hiyo mold nitafanyaje? Hapana, unaweza kuweka kama hiyo mold ambayo tumefungia hapo kwenye ngazi ya pili. Unaweza kuweka mold ambayo unayo yoyote, hata viua rozi vidogodogo ukavipanga vizuri vikapendeza sana. Hata kama hauna mold basi unaweza ukakata viduara vyako na ukatengeneza vimaua vizuri ukaweka hapo vikachanua kama hivyo. Princess wetu tunaenda kumwekea jina pale juu hapo. Hicho kikeki juu tumeweka ni kicupcake hicho, kicupcake kikubwa kimekuwa kama castle ya princess wetu. Basi kama unavyoiona, basi usisahau kulike. Hapa kuna video nyingi sana. Pia like yako inasaidia kukua kwa channel yetu. Pia inahamasisha kwa mwalimu kufanya video nyingi zaidi. Pia ukicomment na comment yako hapo chini inaweza kutusaidia kujua wapi ulifeli, wapi unahitaji msaada zaidi ili tuweze kufikia malengo yetu kwa pamoja. Basi asanteni sana, karibuni sana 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 Mziwanda Bakers, na usisahau kulike video yetu, pia subscribe kama ni mgeni kwenye channel yetu. Karibuni sana, napenda niwatakie siku njema. Karibu sana.